Leta shida kubwa sana. Wagonjwa wanahangaika, unafika hospitali unaambiwa kwamba jina lako haiko kwa system. Kitu ingine tena ningependa kumwambia rais address ni mambo na system ya education, hii mambo na grade 9. Saizi wazazi wamechanganishwa sana, huwezi jua mtoto wako kama amejoin form 1. So ile kitu ningependa niseme, afadhali ile 844 system irudishwe. Kitu ingine pia ni mambo na county government na national government wakuwe pamoja, wafanye kazi pamoja, kwa sababu saa hizi tunasikia national government wanasema ya kwamba pesa zimepeana kwa counties na magavana wanasema hakuna pesa kwa counties. So wakisema hakuna pesa kwa counties, hakuna development inaendelea kwa county.
Maisha ya wananchi ya kawaida imedhoofika. Ni mzuri kwamba akumbuke mwananchi wa kawaida ana faida gani katika utawala wake. Maanake hapa mashinani wananchi wanalia, wamedhoofika kimfuko, kiuchumi, hali sio hali.
The government should find final solutions to end insecurity in Kenya. Secondly, labor industrial cases. Right now, the university lecturers are on strike for the last 2 months. This has affected the learning of university students. The government should find permanent solutions to end industrial cases. I want to talk about the new health scheme, the SHA, the shift. I had proposed 2 months ago that this system of SHA was hurriedly done. They should have allowed NHIF and SHA to run concurrently for 6 months, because the system of addressing the SHA is not fully grown. And we have people with diseases like cancer, dialysis. They have been suffering. They have been forced to pay paying cash for the treatment.
We condemn any political leader in our nation who preach division, tribalism, negativity, because politics of division and tribalism will take this country into unnecessary political discourse. And when we have unnecessary political discourse in our nation, there will be a constitutional anarchy. The government will be ungovernable if there is a discourse of politics in our nation. So we urge the president, Dr. William Ruto, be firm, lead the nation in the right direction. Tutengeneze uchumi kwa pamoja, kwa sababu hatutaki siasa ile ya mgawanyiko yenye itarudisha hii nchi kwa msingi ya kabila.
Rashid Abdalla, ni majira ya kuhesabu kabla dhuhuri ya leo Rais William Ruto kufika katika kikao cha mabunge yote mawili kuweza kutoa hotuba yake kwa taifa, kuelezea utawala wake, serikali yake imeweza kutekeleza masuala yepi kwa Wakenya, ikifahamika kwamba ni serikali mojawapo iliyoingia uongozini kwa kujikita katika ahadi tele, ahadi kochokocho kwa taifa na kuwashawishi wananchi kabla ya kutua mikoba ya uongozi wa taifa hili. Atakapokuwa anatoa hotuba yake kwa taifa, wananchi wanatarajia nini kabla ya dhuhuri ya leo Rais William Ruto kufika mbele ya kikao cha bunge kutoa hotuba yake? Tunasema na wakazi wa gatuzi la Samburu. Mwanzo jitambulishe, unatarajia nini katika hotuba yake Rais William Ruto mchana wa leo?
Asante. Kwa majina naitwa Mchungaji David Lenakwapus. Jambo la kwanza ambayo tunatarajia kama wananchi na hata kama ugatuzi wa Samburu, hali ya uchumi iko juu sana, ambapo hata wananchi wanapiga kelele sana, wanasema hii serikali bottom up. Tunaona ya kwamba inaenda kinyume kulingana na matarajio ambayo tulikuwa tunatarajia bottom up, maisha ya yule ambaye aliye chini kaweze Kuwa mzuri na tunatarajia kwamba apunguze mambo, apunguze chakula, apunguze bei, ndio sasa ule mtu wa mwananchi wa chini apate kusaidika. Jambo la pili, kuna hii mambo ya NHIF na SHA. Hakika ameleta mwondoko mpya ya SHA, lakini tunaona katika mahospitali ya kwamba wananchi wakienda huko hiyo kadi haitumiki. Aweke mikakati aone ya kwamba wale wagonjwa wetu wapate kusaidika kupitia hiyo jambo la SHA, ili tuone ya kwamba kile aliyosema imetekelezwa. Jambo la tatu, alete maridhiano. Ni aibu sana rais kama anaenda kanisa na kanisa wanaweza kumkemea, na hata baada hata pesa inarudishwa na Wakristo yaani maaskofu.
Na swala la ushuru unazungumzia?
Ushuru nayo ndio ametufinya sana kwa ushuru. Ila juzi kuna mtoto tulikuwa tunampeleka hospitali na alikuwa anatumia NHIF. Hiyo NHIF kutumia kupeleka hospitali haikutumika juu alikuwa anasema NHIF yenyewe ili expire, haikuwa inafanya kazi.
Unazungumziaje utendakazi wa serikali yake?
Kwa hii serikali ya Rais Ruto mimi nimeona kama amefanya kazi mzuri sana.
Kwa mfano?
Kwa mfano hakuna mtu ana mahindi sahi. Tulipata hiyo fertilizer, tulilima, tumevuna mzuri. Ukiangalia kama hapa Samburu County kulikuwa na hii mambo ya vita vita, hii manini ya hii mabandit ya kuiba mang'ombe hii ilikuja ikatulia. So tusikue tu watu kupinga. Rais anafanya kazi mzuri na tunategemea na tunatarajia atafanya kazi mzuri, ataendelea kufanya kazi mzuri. Hata Hustler Fund kuna wenye walichukua na wakasaidika nayo. Wewe usione kama hiyo 500 ni kidogo, hiyo 500 zinaweza fanya kazi kubwa sana.
Kulingana na ushuru yenye imeenda juu sana. Tungeomba sana ushuru iteremke kiasi. Kulingana na vile tunakaa, afadhali ingekuwa imeteremshwa, angalia chini kwanza badala ya kwenda juu.
Naam, Rashid Abdalla, ndizo kauli zilizoibuliwa na wakazi wa hapa gatuzi la Samburu saa chache kabla Rais William Ruto kuwa mgeni wa kikao cha pamoja cha mabunge yote mawili, bunge la kitaifa na bunge la seneti, kutoa hotuba yake kwa taifa, kuhutubia taifa. Lakini masuala yanayoibuka hapa, yanaibuliwa na wakazi wa hapa ni kwamba utawala wake Rais William Ruto ni utawala ambao umeweza kumkeketa maini Mkenya mlipa kodi kwa kuwatoza zaidi kodi, japo kuna baadhi ambao wanazidi kuitetea serikali hii na kuiondolea lawama wakisema Rais William Ruto amejizatiti vilivyo kwa kuweza kuleta ule mpango wa nyumba za bei nafuu ambao umebuni ajira kwa baadhi ya vijana wasiokuwa na ajira. Pia vile vile hazina ya Hustler Fund, na wengine wakisema swala tata la utovu wa usalama katika kaunti ya Samburu ni swala ambalo limezikwa kwenye kaburi la sahau kupitia utawala wake Rais William Ruto. Niruhusu nitie kikomo.
Mambo nilisikia anatupea Hustler Fund tusaidie. Sioni hata mali imenisaidia mimi kama youth. Juu mimi mwenyewe na hustle hapa na pale, napata hii moja mbili, masomo tunasoma wapi, inaishia tu hapa hapa tu. University tunaenda tunasoma, tukimaliza ni hivyo tu, unabaki tu kwa mlango. So huyu rais wetu aweze atekeleze kile ambacho alituahidi sisi kama youth. Sasa tuache tuhangaike hapa na pale.
Alizungumzia mambo ya bodaboda, akazungumzia watu ya mkokoteni, akazungumzia watu wa hali ya chini, at bottom up. Tunataka tu watu wa bottom tuone pesa ikiingia kwa wananchi, watu wawe na pesa ndio maisha iwe rahisi. Shida ni nyingi, watu wanauana kwa sababu ukosefu, wizi iko juu kwa sababu ya ukosefu. People are very hungry.
Na kutokea tangu rais ahidi kazi mtaani, wengi hiyo kazi mtaani hakuna, ndio hatujaona bado. Mimi sijaona kazi mtaani hapa hivi. Chenye angefanya employ so many youths, na wale ghost workers wenye pia wako kwa kazi huko juu, mtu ako na kazi mara mbili akuje paka akague yeye, hata youths pia wapate kazi.
Tunasoma ndio tuende tufanye mjengo. Mjengo is not enough for us. Because mjengo, I believe even mtu wa class 8 anaweza fanya mjengo. I believe mtaro inaweza tengenezwa hata na mwenye hajasoma. So as for the president, kindly give us another option. Sasa tunatuambia ati tusome, kazi ni kazi. Kazi haiwezi kuwa kazi. Kazi depends on, hauwezi soma mamaka auze ng'ombe, then babaka auze shamba, then by the end of it unaenda kutengeneza mtaro. It doesn't add up.
Watoto wetu wanasoma na fee iko juu. Arudishie sisi fee nyuma. Fee iko juu. Alafu yeye alikuwa anatupatia Hustler Fund kama wamama tufanye nayo biashara. Hustler Fund ya 500 haiwezi kufanya biashara. Atupatie pesa ya kufanya biashara wao wa mama mboga ili tufanye nayo biashara mzuri.
As a mother, I'm always ready to keep my family safe and healthy.
Wow, we won the match!
I'm proud of you, son. Well done.
Thank you, Mom.
It's time to fight the germs.
Jamo soap?
Hey there, little hero.
Miss Jamo?
Won a football match?
Yes.
Now it's time to win against